Nay wa Mitego kuhusiana na wimbo wake wa Amkeni limeendelea kuchukua nafasi ya masura tofauti tofauti huku mtandaoni, na mijadala imekuwa mingi kidogo kuhusiana na ishu hiyo, ambapo temi hapa msanii Roma ambaye yuko kule nchini Marekani amejitokeza kumkana na kukana kuhusika kwenye wimbo huo, ambapo yeye alitajwa bana na huyu rapa Nay wa Mitego kwamba amehusika kwenye verse ya pili. Sasa kwenye hilo ilibidi Roma akane kwa kuandika para moja fulani hivi ndefu, ambapo alisema ya kwamba hivi: sihusiki kwenye hili, kwenu BASATA husika na kichwa cha habari hapo juu. Huyu kijana Nay ni muongo sana, mimi sijamtumia kitu chochote wala sijahusika kwenye wimbo wake huo. Kwanza hata namba yake ya simu sina, ananisingizia na sijapenda. Mimi ni kijana mwadilifu sana na ninalijua hilo. Anaipenda sana nchi yangu, zidumu fikra za mwenyekiti na kazi iendelee. Akija hiyo Jumatatu malizane naye peke yake. Mimi nina familia na watoto wananitegemea kupitia mziki, sitaki heka heka. Sasa unajua kwa nini hapa Roma amekana? Kuna interview ambayo aliifanya Nay wa Mitego na moja ya kituo cha radio hapa Bongo, na wakati akiulizwa alisema ya kwamba verse ya pili ya wimbo wake wa Amkeni mistari ilitumwa na Roma Mkatoliki ambaye anaishi nchini Marekani. Yani kwamba wimbo wa Amkeni mistari amemtumia Roma, yani kwenye baadhi ya mistari ambayo inasikika mle ndani kwenye verse ya pili ni Roma ndiye ambaye alimtumia. Sasa baada ya hivyo Roma kuona hivyo ikabidi akane. Na so far tayari nimeona Nay wa Mitego ameposti barua ambayo ametumiwa na kaimu mkurugenzi mkuu ambaye ni Johnny Dafa, ambapo barua hiyo nikiisoma haraka haraka aliyoposti Nay wa Mitego inasema ya kwamba yahusu vyombo vya habari kutopiga wimbo wa msanii Emmanuel Elbariki Kingu Nay wa Mitego uitwao Amkeni. Rejea kichwa cha habari hapo juu. Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA imepokea taarifa kutoka Baraza la Sanaa la Taifa BASATA kuzuia wimbo uitwao Amkeni pigwa na mwanamuziki Emmanuel Elbariki Nay wa Mitego kutokupigwa katika mitandao ya kijamii na vyombo vya habari. Aidha, kwa mujibu wa BASATA, maudhui ya wimbo huo yana mwelekeo wa kutaka wananchi wasio na imani na serikali, kuchochea wananchi kuwa na mapokeo hasi juu ya utekelezaji wa mipango ya serikali yao kwa ujumla, na kuwa ni wimbo wa uchochezi baina ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wananchi. Hivyo kwa barua hii TCRA inaelekeza chombo chako cha habari kutokupiga wimbo huo. Tafadhali zingatia maelekezo. Na nakala imeenda kwa katibu mtendaji wa Baraza la Sanaa la Taifa pale jengo la utumishi. So hiyo ni barua ambayo pia Nay wa Mitego ameposti afa akasema amkeni kumekucha.